Kwa jina naitwa Mwalimu Julius Lucas Mkuele, ni mkuu wa shule la Leo Sekondari iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo tunashukuru tumepokea msaada kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Mtwara mjini, Mheshimiwa Mtenga, wa mifuko ya saruji 100 pamoja na bati 50 kwa shule yetu ya Rahaleo Sekondari. Kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana, kama mnavyoona shule yetu, hali ya mabati, madarasa mengi yalikuwa yanavuja, lakini pia sakafu zilikuwa zimeharibika sana, na ina miaka 20 sasa shule yetu, lakini bado hawajafanyiwa ukarabati wowote mkubwa. Kwa hiyo madarasa yalikuwa yanavuja, lakini pia sakafu ilikuwa imechimbika sana. Na tumefanya jitihada kwa muda mrefu kupeleka barua sehemu mbalimbali, lakini hatukufanikiwa. Lakini tunashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mtwara mjini, Mheshimiwa Mtenga, ameweza kutupatia bati 50 na mifuko ya saruji 100.
Kwa jina naitwa Mwalimu Anthony Teofani Mataba, ni mkuu wa shule ya sekondari Umoja. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa Mheshimiwa mbunge wa Mtwara mjini, Mheshimiwa Hassan Mtenga, kwa msaada wa hii mifuko 50 ya saruji kwa ajili ya kufanya ukarabati mbalimbali katika madarasa yetu. Huu msaada umekuja wakati muhimu sana tunauhitaji, ukizingatia kwamba kwa sasa tunapokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza na baadhi ya majengo yetu tulionayo ni chakavu ambayo yanahitaji ukarabati. Na niseme tu hizi jitihada Mheshimiwa mbunge amekuwa akizifanya sana, si kwa mwaka huu wala mwaka jana wala mwaka juzi. Mimi binafsi nimeshuhudia mara nyingi, na labda niseme kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa shule za sekondari hapa Mtwara Manispaa, kwa niaba yao kwa kweli tunamshukuru sana. Zaidi ya shule 9 zimepata msaada kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, na huyu amekuwa ni chachu kubwa kwa sababu nimekuwa nikiona na hata wenzangu au wananchi wenyewe wawe ni mashahidi kwa haya yanayofanyika na Mheshimiwa mbunge.
Kwa majina naitwa Mwalimu Saidi Mpate, ni mkuu wa shule ya shule sekondari Mangamba. Tumepokea msaada kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mtenga, mifuko ya saruji ipatayo 40. Tumefurahi, tunashukuru kwa sababu mifuko inakwenda kutusaidia kuboresha miundombinu yetu ya shule, ikiwemo kurekebisha sakafu ya madarasa mawili ambayo sakafu yake ni ya muda mrefu na imechakaa. Kwa hivyo mifuko hii ya simenti inakwenda kutusaidia kuboresha sakafu hiyo. Lakini pia mifuko hii inakwenda kutusaidia kuboresha vyoo vya wanafunzi wasichana hapa shuleni ambavyo ni vya muda mrefu na kwa sasa ni chakavu. Lakini kwa kutumia mifuko hii tunashukuru tunakwenda kuboresha pia vyoo hivyo vya wanafunzi wetu wa kike.
Jina naitwa Mwalimu Saidi Umudi Sharifu, mimi ni mwalimu wa taaluma Naliendele Sekondari. Nipo hapa kwa niaba ya mkuu wa shule kwa ajili ya kushukuru na kupokea mifuko ya simenti 50 ambayo Mheshimiwa mbunge ametuletea. Mifuko hii itatusaidia katika kuendeleza mambo mbalimbali, hasa kuzingatia tuna ujenzi ambao unaendelea, kukarabati madarasa na vitu vingine. Lakini kwa Mheshimiwa mbunge hii ni mara yake, si mara ya kwanza, sio mara ya pili. Ana kawaida hiyo ya kuja kutuletea vitu mbalimbali. Amewahi kutuletea mifuko ya simenti kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hosteli pale, na leo anatuletea tena mifuko mingine 50. Kwa sisi kama jamii ya Naliendele Sekondari na wanajamii kwa ujumla na walimu tunamshukuru. Nashukuru kwa niaba ya mkuu wa shule na kwa walimu wengine wote.
Nawajibika kufanya hizi kazi nikiamini kabisa rais wangu Jemedari Samia Suluhu Hassan yuko mbele yangu na nimshukuru kwa sababu yote ninayoyafanya mie rais ndo sponsor namba moja. Nimemwahidi mwalimu, nimeona hali ya shule ni kongwe, nimeona madarasa yanavuja. Kwa hiyo nimemwambia niache niende nikapigane pigane ili tuweze sasa kuezua bati za zamani, tuweke bati mpya, watoto wawe comfortable wakikaa, iwe ni masika au iwe jua. Na la mwisho nataka niseme, Mtwara kwenye shule zetu za sekondari ufaulu wake ni mkubwa sana, na niwaombe walimu kazi waliofanya mwaka jana, kazi ile iendelee, kwa sababu wametupa heshima kubwa kwenye masuala ya elimu, haswa kwenye shule hizi za sekondari. Na nyinyi waandishi wa habari mmeona kwamba hakuna shule ya sekondari ya manispaa ambayo imefanya vibaya. Wanafunzi wengi wamefanya vizuri, na kufanya vizuri kwa mwanafunzi lazima uwepo na mwalimu mzuri ambaye ni mfundishaji.